Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi na mimi niko hapa kuwasogezea kila kitu ambacho watu wamekizungumza, kwa sababu ndo kazi yangu kuhakikisha kwamba unapata kila kitu ambacho watu wanakizungumza kwenye mitandao ya kijamii bila kuacha kitu hata kimoja. Unaona bwana. So Mange Kimambi aliweza tu kuandika hapa ujumbe kuhusiana na Crown FM ya Alikiba na kusema hii habari watu wa Mange Kimambi hapo wanaotoka mwaka jana nishawahi kuwapa story nzima mpaka shareholders nishawaambia. Sema kwamba hongera sana Alikiba, sana my dear, I'm so proud of you. Nyambafu sasa funika wale wachafu. By the way, ilishindikana kuitwa Kings FM kwa sababu tayari kuna redio huko mkoani inaitwa jina hilo. Sobrakwa amesema hivyo. Huyu akaja akasema kwamba ungempongeza tu pasipo kuandika wachafu kwamba awafunike ingenoga sana, ila shida mwanetu kafeli kwenye lebo. Msijafikiri kwamba huku ataweza, hakuna sehemu atafika. Huyu akaja akasema umesema ukweli se, angekomaa kwanza kwenye record label. Imagine ndo kwamba angekomaa kwanza kwenye record label. Anasema kwamba ndo ageukie kwingine. Akaja akasema pia kwamba lebo isimame, kwa sababu kwamba kwanza yeye anasema kwamba kwanza yeye sio mmiliki wa hiyo redio, yeye anatangaza tu. Kwa sababu kwamba achilia mbali record label kupromote mdogo wake from the same womb. Anasema kwamba kashindwa, anasema redio tutaishia kuiona hapa kwa Mange Kimambi, lakini huyo anayeitwa mchafu anasema kwamba kuwatoa watu ambao none of us knew them before. Sasa hivi nani hamjui Zuchu? Hata vitoto vya kindergarten nani hamjui Harmonize? Nani hamjui Rayvanny? Achilia mbali angalau Mbosso tulimjua ya moto, yani dada wao kwamba yani dada yao just accept the reality. Anasema kwamba you cannot skip never. Itabidi hivyo hivyo, na bado kuna Divoice Lavalava. Anasema kwamba lete wawili tu alowatoa huyo Crown. Akaweka emoji ya Huyu hapo mwingine pia akaja akasema kwamba sasa dada Mange si okay, amerudia comment. Huyu akaja akasema pia kwamba Alikiba hawezi mfunika hata Lavalava, maana bado mziki wake hausikilizwi hata hapo Kenya. Alafu hapaswi kusherehekea miaka 20 ya muziki wake wakati kuna kipindi kama miaka 4 alikaaga kimya. Ni sawa leo Saida Karoli aje aseme anasherehekea miaka labda 15 ya muziki wake wakati hatujamsikia tangu corona ianze mpaka tumeisha msahau. Huyu akaja akasema acha wivu, miaka 4 unadhani muziki ulikuwa haupo au halipwi kutokana na kazi zake? Yakaja akasema wewe ulienda Kenya ukakuta Alikiba asikilizwi au unaropoka tu. Yakaja akasema pia kwamba shida ni moja tu, Wasafi FM, Wasafi TV walikuwa media walikuta media nyingi tangu kitambo sana, ila kwa muda mchache wao wamefanya makubwa sana kuliko hata huto tu media twingine. Media zingine zinajaribu kujifunza kwa WCB Wasafi, zile za zamani hizi mpya, zile za zamani hizi mpya na zitakazoanzishwa, cause nao media inahitaji ubunifu mkubwa mno, sio wa pesa tu cause unakuwa na pesa unaweza kuwa na pesa lakini ukawa sio mbunifu. Zimeanzishwa vimedia vingi na TV nyingi, ila bado Wasafi imevipiga bao vyote. Anasema kwamba ukweli lazima usemwe. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani redio zimekuwa nyingi mjini walai, sasa hivi redio haipati hata nafasi ya kulia, shi iruke station nyingine ni bandika bandua. Yakaja akasema pia kwamba wengine mtuache jamani, tuna wakaribisha kwamba tunawakaribisha ila baba lao ni Mjini FM 92.5. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mange Kimambi Will break hii news since September or October. Anasema kwamba Mange Kimambi wewe ni hatari. Anasema shida ya kuzianzisha hizo media, kwamba shida sio kuanzisha hizo media. Shida huwa kwenye usimamizi. Mbona hata Kings Music ilianzishwa lakini iko wapi? Yakaja akasema kwamba mnaopendekeza ingeitwa Kings FM, jina hilo limeshachukuliwaga na kusajiliwa na redio iko huko mkoani Njombe, inasikika na kutamba nyanda za juu kusini kwa masafa ya 89.5. Anasema kwamba na ina miaka kadhaa hewani bado. King Kiba kuita yake kwamba kuita yake Crown FM sio mbali na tafasiri muitakayo nyie ya uking kwa kuwa tafasiri ya Crown ni taji la mfalme. Anasema kwamba so Kings FM Radio Crown FM TZ, pongeze sana kwa Alikiba. Yakaja akasema zingatia neno shareholders. Yakaja sasa kwamba Njombe kuna Kings FM jamani. Yakaja akasema pia kwamba utaishia kuitangaza tu na hera ya kushindana na watu. Anasema kwamba wakati watu wametembea na jina lake, yeye ni kama picha tu. Mwingine pia akaja akasema kweli kabisa, ulishatuambia upewe maua yako dada wa taifa. Kwa sababu kwamba amfunike nini? Anasema yeye ndo anamuiga Diamond, badala Mondi ndo angemuiga yeye. Sasa unafikiri kufanya vitu vingine, sasa tunafikiria kufanya vitu vingine vikubwa zaidi na sio ushindani wa kwenye media. Akaja akasema pia kwamba kufungua biashara tunampongeza, ila kuweza kuendesha ataweza kama wasanii wanampa shida, ila all in all hongera zake yeye.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.